Kwa hiyo bandari pamekuwa ni sehemu pa kupiga dili. Imekuwa mtu ukifanya kazi bandarini, we umeukata, umeuchinja. Unafanya wapi bana? Bandarini. Hongera bana. Siku mbili tu ana magari, ana nyumba na kadhalika, bandarini. Mizigo ya hewa hewa ya fojare fojare, bandarini.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mengi ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka yetu ya Tanzania na ambayo yametufikia katika dawati letu la habari. Na leo hii nataka nikusogezee habari ambayo imeshika kasi sana hasa mitandaoni, ambapo watu wengi wamekuwa wanamrifaa au wanafanya rejea ya maneno ya Mheshimiwa hayati John Joseph Pombe Magufuli ambayo ameshawahi kuyatoa kuhusiana na hichi kinachoendelea bandarini, ambapo watu wengi kuna watu pande mbili, kuna wanaodai kwamba swala la bandari ni sawa, bandari ibinafsishwe, lakini kuna ambao wanasema bana bandari isibinafsishwe. Sasa wanaodai bandari ibinafsishwe, kwa hiyo wanatumia zile reference za Magufuli kwamba anazoelezea udhaifu wa mambo, yani udhaifu wa mambo ambayo yapo bandarini. Lakini wanaosema bandari isibinafsishwe wanaelezea kwamba kwa nini isibinafsishwe, kwamba kutakuwa na athari zipi za huu uwekezaji ambao unatakiwa kufanyika. Sasa leo nimekutana na kipande, nimekutana na video clip ambayo Mheshimiwa Rais hayati Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anaelezea udhaifu wa mambo yaliyopo bandarini. Sasa katika vitu ambavyo amevielezea ni pamoja na uwepo wa upigaji ambapo anadai kwamba kuna kipindi meli zaidi ya 60 zinaingia bandarini kwetu na hazikuwahi kurekodiwa popote. Naye anadai pia hii inaweza ikawa hata ni rekodi ya dunia kwamba meli zinaingia kwenye bandari ya nchi fulani, meli zaidi ya 60, lakini hakuna sehemu inako kwenye kumbukumbu inapoonyesha hizi meli zimeingia nchini Tanzania. Lakini pia anasema bandari yetu ina udhaifu kwa sababu pia inatumika kuleta mizigo isiyolipiwa kodi, kwamba kuna watu wana ushawishi bandarini ambapo mizigo yao inapita tu bila kuchajiwa chochote. Lakini pia Mheshimiwa Rais hayati marehemu John Joseph Pombe Magufuli anasema kuwa kwamba hata hivyo bandari yetu pia inatumika kupitishia mizigo ya magendo. Na hapa anaelezea kwamba bandari yetu skana hazifanyi kazi, kwamba mtu anaweza kaingiza container labda 30 lakini likaskaniwa tu container moja. Hii yote ni kutengeneza mianya ya watu kupitisha mizigo yao ya magendo. Lakini pia akaenda mbali zaidi akasema wanaosababisha yote haya bandarini sio wale, kuna lugha alitumia, sio wale vijakazi wale vijakazi wa kawaida wadogo wadogo. Anasema wasomi ndo ni chanzo cha matatizo pale bandarini. Lakini pia anasema bandari yetu sisi ni potential, sababu bandari yetu inatumiwa na nchi zaidi ya 8. Lakini akasema pia kuna nchi ishawahi kupoteza container la madini ambapo hiyo nchi haitamani tena kufanya kazi na bandari yetu ya Dar es Salaam. Lakini pia Mheshimiwa Rais ameenda mbali zaidi kwa kuonyesha udhaifu uliokopo bandarini kwetu, kwamba anadai kwamba bandari yetu ina, yani mtu ukionekana unafanya kazi bandarini kwamba wewe tayari umeshatoboa kimaisha, kwamba pale bandarini kuna mianya mingi sana ya rushwa, kwamba ukionekana tu mtu unafanya kazi bandarini watu wanakupongeza kwamba hongera bana akasema hongera bana umesha ukata, kwamba yani ukionekana unafanya kazi bandarini maana yake tayari umeshafanikiwa kimaisha, kwamba wewe utakuwa ni mtu wa kununua magari, kujenga majumba, kuishi maisha ya kifahari, kwa sababu tu bandarini kuna namna au kuna mianya ya watu kupata pesa kwa mifumo isiyo rasmi. Kwa hiyo Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli enzi za uhai wake alifanya ziara ya kushtukiza pale bandarini na kuelezea madhaifu ambayo yako kwenye bandari yetu, ambayo pia yalitakiwa yafanyiwe marekebisho. Lakini pia kuna wanaosema bana bandari isibinafsishwe, ibaki tu kuwa ya kwetu na sisi wenyewe tuiendeleze, ambao hawa sasa ndo wanaelezea athari mbaya za bandari kubinafsishwa. Hasa wengi wao hawalalamikii kubinafsishwa, wengi wao wanalalamikia muda ambao bandari yetu inabinafsishwa, kwamba ule mkataba hauonyeshi Utaisha lini, kwamba ni mkataba tu ambao utaendelea kuwepo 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 na kuwepo na miaka itakavyokwenda. Kwa hiyo watu wengi wanadai huu mkataba una mapungufu mengi, pamoja na kuwa haionyeshi Tanzania itanufaika vipi, lakini pia wanadai kuwa mkataba una mapungufu mengi ambayo mengi inatakiwa yarekebishwe. Kwa hiyo nikusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Asetu TV, usikae mbali na vyanzo vyetu vya habari, kwa sababu tutakuwa tukiendelea kuwafahamisha mambo mengi zaidi ambayo yamekuwa yanajiri na yatajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu. Karibuni sana.